Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Mei 23 mwaka 2023. Somo la leo linasema mbadala wa kiungu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Mkombozi wa ulimwengu alikuwa na uwezo wa kuwavuta watu kwake, kutuliza hofu zao, kuondoa huzuni zao, kuwatia moyo kwa matumaini na ujasiri, kuwawezesha kuamini katika utayari wa Mungu kuwapokea kupitia katika stahili za mbadala wa kiungu. Kama wahusika wa upendo wa Mungu, tunapaswa kushukuru kuwa tuna mpatanishi, mtetezi, mwombezi katika nyua za mbinguni, ambaye anaomba kwa niaba yetu mbele ya Baba. Tuna kila kitu tunachoweza kukiomba cha kutumia imani na tumaini kwa Mungu. Katika nyua za kidunia, pale ambapo mfalme angetoa ahadi yake kubwa kabisa kuwahakikishia watu juu ya ukweli wake, angemtoa mtoto wake kama mateka, ambaye angekombolewa kwa kutimizwa kwa ahadi yake. Na tazama ni ahadi kubwa kiasi gani ya uaminifu wa Baba. Kwani wakati alipotaka kumhakikishia mwanadamu juu ya kutokubadilika kwa baraza lake, alimtoa mwanawe pekee kuja duniani, kuchukua asili ya wanadamu, si tu kwa miaka michache ya maisha, bali kubaki na asili yake hiyo katika nyua za mbinguni, ahadi ya milele ya uaminifu wa Mungu. Lo, kina cha utajiri wote wa hekima na upendo wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ile aya ya kwanza. Kwa njia ya imani kwa Kristo tunakuwa washiriki wa familia ya kifalme, warithi wa Mungu na warithi pamoja na Yesu Kristo. Katika Kristo sisi tu umoja. Pale tunapotazama Kalvari na kumwona mtesekaji wa kifalme ambaye katika asili ya ubinadamu alibeba laana ya sheria kwa niaba yao, tofauti zote za kitaifa, tofauti zote za madhehebu zinaondolewa kabisa. Heshima yote ya cheo, kiburi chote cha matabaka kinapotea. Mpendwa wa mfuatiliaji, nuru inayoangaza kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu juu ya msalaba wa Kalvari milele inakomesha utengano uliofanywa na wanadamu kati ya tabaka na jamii. Watu wa kila tabaka wanakuwa washiriki wa familia moja, watoto wa mfalme wa mbinguni, si kupitia katika uwezo wa kidunia, bali kupitia kwa upendo wa Mungu ambaye alimtoa Yesu kuishi maisha ya umaskini, mateso na unyenyekevu, hadi kifo cha aibu na maumivu makali, ili apate kuwaleta wana na binti katika utukufu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, katika ulimwengu ambamo ndani yake kutofautiana mara nyingi ni chanzo cha mvutano, ninawezaje kusaidia kuwaleta watu waliogawanyika kwenye uwanja uunganishao wa msalaba? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.